Naam, hali gani na habari za wakati huu mwanamichezo mwenzangu, pasi na shaka hujambo na mzima wa afya tele. Iwapo afya imekuwa shakani kiasi, basi mimi nakuombea kwa Jalali uweze kurejelea uzimani. Karibu sana kwenye dakika 90, kipindi maridhawa kabisa ambacho huwa kinaangazia kwa kina yale yote ambayo yamejiri na kuchukua nafasi kwenye dakika 90 zilizopita. Ikiwezekana pia huwa tunazitazama dakika 90 zijazo. Hii leo tutakwenda kuzitazama dakika 90 katika mchezo kati ya Young Africans dhidi ya Kagera Sugar, lakini pia tutatazama dakika 90 zilizopita ambapo Tabora United walikuwa nyumbani dhidi ya Simba Sports Club, mfalme wa nyika na mnyama mkali wa mwituni, na kile ambacho kimejiri na kuchukua nafasi. Mbali na hapo, pia tutavuma kutazama msimamo na orodha ya wafungaji, lakini bila kusahau mbio za ufungaji bora kwa msimu huu. Ninayekualika kwenye dakika 90 hii leo mimi ni Hassan Ahmed, pamoja nami nimeketi na wachambuzi wa zamu. Kulia kwangu anaanza Charles Abel, huyu hapa, lakini pia ninaye Lilian Mukulu, bila kusahau Kassim Liogope tuko naye hapa. Na Kassim tumemwalika kama kocha, lakini pia tumemwalika kama mchambuzi. Atakuwa anatuambia kitaalam zaidi kile ambacho makocha huwa wanakifikiria kabla na baada ya mchezo na mambo mengine kadha wa kadha. Lakini Charles Abel pamoja na Lilian wao tutakwenda kusikia fikra mseto kutoka kwao, ni kipi ambacho wanakitazama kwenye soka la hapa nyumbani na yale yote ambayo tutakwenda kuyamulika. Kwanza ni waalike studioni, habari za wakati huu?
Salama, habari yako?
Charles, umehama nafasi yako. Mganga wa Kassim Liogope kafanya kazi kubwa kweli kweli. Amethubutu kukutoa pale kuja hapa, si kawaida.
Mtu mzito, mtu mzito huyo.
Liogope vipi?
Safi.
Uko fresh kabisa?
Alhamdulillah.
Weekend ilikuwaje?
Ilikuwa nzuri sana ya.
Ilikuwa nzuri. Lilian, mambo yanasemaje?
Nashukuru Mungu. Salama kabisa.
Nimesikia Manchester imekulaza vibaya sana jana.
Mimi? Hapana.
Au aliyeniambia kandanganya?
Kakudanganya. Inawezekana mtozi ndo amelazwa vibaya.
Mtozi Ngoda.
Eh.
Kwani yule ni shabiki wa Manchester naye?
Sijui, ila nahisi amelala vibaya.
Kwani hiyo vita unaianzisha unaiweza?
Una utani na Abu Fatuma?
Ndo namuuliza hiyo vita anayoanzisha anaiweza?
Anaimudu.
Vita gani tena?
Mtu mzito yule. Bwana, hawa ndio wachambuzi wa zamu ambao tumepata nafasi ya kuketi nao hii leo, na bila shaka tunakwenda nawe mtazamaji hatua kwa hatua kutazama kwa kina kile ambacho tumekuandalia, nawe bila shaka naamini utakwenda kufurahia kile chote ambacho utakwenda kukisikia hii leo. Sehemu ya kwanza tunauanza mjadala mzito kweli kweli, ambapo tunaitazama Young Africans mchezo wao dhidi ya Kagera Sugar. Mechi hii imepigwa kwenye uwanja wa KMC Complex Mwenge, Dar es Salaam. Young Africans ikichomoza na ushindi mnene kweli kweli, kipigo cha mabao 4 kwa Kagera Sugar. Tutazame mchezo huo, tutazame kiwango, namna ambavyo kimeonyeshwa kwa Young Africans na kile ambacho kimejitokeza kwa Kagera Sugar kabla ya kugeukia mchezo kati ya Tabora United na Simba Sports Club ambao ulimalizika kwa jumla ya magoli 3-0. Charles, weekend iliyopita tumeshuhudia michezo miwili mikubwa sana.
Naam.
Tumeshuhudia Young Africans uwanja wa KMC Complex ikichomoza na ushindi wa magoli 4 dhidi ya Kagera Sugar. Kwanza kabisa tutazame kiwango cha Young Africans ambacho walikionyesha kwenye mchezo huo, alafu baadaye tutakuja kutazama kiwango cha Kagera Sugar ambacho kimeonyeshwa kwenye mchezo ule. Kassim, leo swali langu la msingi sana ambalo nitakuuliza na ujiandae kunijibu ni kuhusiana na kiwango ambacho amekionyesha Clement Mzize kwenye michezo ya hivi karibuni, lakini mechi ya kwanza ya ligi bao lake dhidi ya Kagera na mechi ya pili dhidi ya Kagera Sugar. Tuanze na kiwango cha Young Africans kwenye mechi iliyopita. Karibu sana.
Unaweza ukatafsiri kiwango katika namna tofauti.
Ndio.
Unaweza ukatafsiri kiwango kwa namna ambavyo wachezaji wanacheza, lakini pia unaweza ukatafsiri kwa namna gani wanafanyia kazi mpango wa mwalimu. Ukizungumzia kwa namna ambavyo Yanga inafanyia kazi mpango wa mwalimu Cyril Ramovic, kwangu mimi naweza nikasema walifanya vizuri kwa sababu ni mwalimu ambaye anaamini katika kutengeneza mbinyo kwa wapinzani, kuwalazimisha wapinzani kufanya makosa na kuyatumia makosa yao kupata ile reaction ya mwitikio wa haraka kwa maana ya kutengeneza bao.
Ndio.
Na ukitazama namna ambavyo Yanga walicheza katika mechi hii, walikuwa ni kama wanaendeleza au kukirudia kile kile ambacho wamekuwa wakionyesha katika ligi kuu tangu mwalimu Cyril Ramovic anavyo.
Ndio.
Ukiangalia aina ya mabao ambayo walikuwa wanafunga, mabao yalikuwa yanaonekana kabisa mara nyingi walikuwa wanalazimisha wachezaji wa Kagera Sugar kupoteza mipira katika maeneo muhimu au kutofanya vitu ambavyo vya msingi ndani ya boksi lao, na end of the day tukashuhudia Yanga wakiweza kupata hayo mabao yao manne.
Ndio.
Kwa hiyo kwa mtazamo wangu Yanga walikuwa bora sana katika kufanyia kazi mbinu za mwalimu, lakini ukijumlisha na uwezo wa mchezaji mmoja mmoja katika kuamua matokeo, Unapata picha mwisho wa siku nini ambacho kilikuja kutokea kwenye mchezo, na ilikuwa ni kama mechi ambayo ilionekana tangu mwanzoni kwamba iko upande mmoja na Yanga walikuwa wanaonekana kuwa katika nafasi kubwa ya kupata ushindi.
Iko upande mmoja. Bwana, huyu ni Charles Abel akizungumza kwa ujumla wake kiwango ambacho Young Africans walikionyesha kwenye mechi yao dhidi ya Kagera Sugar Super Nkurukumbi. Na sasa nahamia kwa Lilian Mukulu. Lili, bao la kwanza la Young Africans limefungwa na Clement Mzize. Na nataka tulizungumze kwanza bao lenyewe jinsi ambavyo limefungwa, pasi ya Stefan Aziz Ki ilivyopigwa, tuangalie muundo wa timu hasa idara yao ya ulinzi ilivyokuwa imesimama na mpaka Mzize anakwenda kufunga lile bao. Ni nani ambaye pengine unamwagia sifa na lawama pengine unazipeleka kwenye eneo gani, namna ambavyo Mzize alifunga? Na ikimpendeza Mtozi anaweza akatuletea bao la kwanza jinsi ambavyo limetengenezwa na limefungwa, lakini kwa maelezo yako utapata pia kujazia nyama. Nadhani bao lenyewe ni hili hapa.
Faida kwanza mpira ukirejea nyuma ulikuwa ni goal kick. Ulikuwa ni mpira wa kutenga langoni kwa Kagera Sugar.
Sawa sawa
Anauanzisha mpira Chalamanda, anampa beki wake wakati. Anavompa mpira beki wake wakati, faida ya kwanza ambayo Young Africans wamekuwa nao msimu huu ni high pressing.
kabisa,
Yaani kukabia kwa juu. Wanavokabia kwa juu wanakupa nafasi finyu au wanakupa options chache ya wewe kutoa mpira. Wanajaribu kupeka mpira upande wao wa kushoto, ila bahati nzuri Aziz Ki nampa super bongera sana alichokifanya. Anamfanyia pressing beki wa Kagera Sugar, ana win ule mpira. Si mchoyo, anaona kabisa kwamba ana drive na ule mpira, anapopeka mpira Clement Mzize, what a striker. Siku zote nasema mshambuliaji bora ni yule ambaye anajua kutumia nafasi. Jinsi alivyopokea ule mpira na jinsi alivyoenda kumalizia, hakusubiri nukta moja kwa sababu alijua kwamba if I wait a second, yani kisubiri sekunde moja, yule beki wa Kagera Sugar yani alikuwa na uwezo wa kwenda kupitia mpira.
ndio. Ndio.
Clement Mzize mpira umeenda kwenye njia akaumalizia kambani. Ni faida kubwa sana ambayo yuko nayo.
Ukitazama bao limefungwa dakika ya 31 ya mchezo, ilikuwa inaelekea dakika ya 32 ya mchezo, na ndio Yanga wamefanikiwa kufungua kufuli ambazo zilikuwa langoni kwa Kagera Sugar. Swali la msingi sana ambalo linakwenda moja kwa moja kwa kocha, atuambie yeye kitaalamu, Kagera Sugar walifanikiwaje kwa dakika 30 kuizuia hiyo high pressing ambayo ilikuwa inafanywa kama mchambuzi alivyotoka kusema, kwa maana ya Young Africans walikuwa wanafanya ile high pressing wakati Kagera wanapokuwa wanaanza mpira, kwa maana ya walikuwa wanakabia juu na kunyimwa nafasi ya kufanya yale ambayo walikuwa wanapaswa kuyafanya. Sasa kocha Kassim Liogope, tusaidie, Kagera Sugar chini ya Melis Medo ili walifanikiwa kwa kiwango gani na waliwezaje kuwamudu Young Africans kwa takriban dakika 30, yani theluthi moja ya kwanza ya mchezo imemalizika, lakini waliweza kuimudu pressure ya Yanga licha ya kwamba walikuwa wanakabia juu kwa maana ya kufanya hiyo high pressing. Karibu sana.
Asante. Cha kwanza walikuwa na mpango mzuri. Unapocheza na top club kwa vyovyote lazima ucheze deep defend. Unacheza na namba kubwa ya viungo na wachezaji. Kwa hiyo wao walianza na mshambuliaji mmoja, lakini walikuwa na wachezaji zaidi ya 4 sehemu katikati.
Sawa sawa.
Tulikuwa tunatarajia kwa mpango wao ule, ndio maana wakiwa wanaanza kubuild wanao mafullback ambao technical ability wako vizuri. Ukimwangalia Abu ni kijana mdogo lakini alikuwa na uwezo wa kupokea, lakini ukimwangalia hata Datus, lakini pia hata ma central defender Mfuko pamoja na Onditi ni wazuri kwenye kucheza.
MDT.
Changamoto ilikuwa inakuja, Yanga wanakuja wanafanya high pressing. Kuna muda Kagera wanawini wanataka kutoka, lakini walikuwa wanashindwa kutoka kwa maana mpira ikifika katikati mipira ilikuwa inapotea. Kwa hiyo walifanikiwa katika zile dakika za mwanzoni kwa sababu kwa maana kwamba walikuwa wanajaribu kutoka katika lile eneo lao, lakini mwisho wake wanakuwa mbaya. Na kama wangefanikiwa Kagera katika zile zile dakika 30 wakawa wanatoka haraka kutoka katika eneo lao wakiupata mpira kwenda mbele kwa kina Maundi kuwafikia langoni la Yanga, ingeweza kuwasaidia. Sasa kitendo cha wao wanafanya build vizuri, wana build vizuri, lakini Yanga wanafanya high pressing, walikuwa kama wanashindwa ile mstari wa juu wa kina Mzize pamoja na kina Pacome, wale wanaofuata midfield wao wanakwenda na press, wananyang'anya mpira, wanakwenda kwao. Kwa hiyo ukawa unaona ma central defender akina Diki wana join, wakina Baka wana join, kwa hiyo wakina Boka wana join. Kwa hiyo kadri muda unavyozidi kwenda Yanga wakawa na namba kubwa. Kwa hiyo kitendo cha kuwa na namba kubwa ndio maana sasa ile pressure kwao ikawazidi Kagera, ukaona zile dakika 15 za mwishoni ukaona kabisa kwamba wanafanya makosa ya mara kwa mara.
Kabisa kabisa kabisa.
Yes.
Bana huyu ndio.
Na ukiangalia kabla ya mchezo, kama ulimsikiza Mwalimu Medo alizungumzia kiwango cha usmati wa mchezaji katika kutafsiri mbinu.
Yaani kwamba unapozungumzia timu ya daraja la juu, timu ya daraja la kati na timu ya daraja la chini, ni kwa namna gani wachezaji wanaweza wakaconcentrate na dakika zote za mchezo.
Na chini. Sawa sawa.
Sasa unategemea timu kama Kagera, kama mwalimu Kassim anavyosema, wanaingia na mpango mzuri kwamba mpango wetu sisi ni huu. Lakini huo mpango ili ufanikiwe, maana yake unahitaji kuwa na kiwango cha juu zaidi cha kuufanyia kazi huo mpango.
Na kama nimemsikia vyema Mwalimu Kassim Liogope anachosema, manake kiwango cha endurance, ustahamilivu na uvumilivu wa pressure ambayo Kagera ilikuwa inapigwa, maana yake ukomo wake ilikuwa ni kwenye dakika ya 31 ya mchezo.
Sekunde yoyote ambayo yani unaweza bado ukawa na hiyo uvumilivu, yani hiyo endurance unaweza ukawa nayo, lakini concentration ya kukumbuka. Unajua endurance ni all about physical, yani mwili, lakini concentration ndio inakuwa iko kichwani
Yeah, of course.
Sawa sawa.
kwamba Azizi akipokonya mpira ana tabia zipi? Yani uwezi, yani kwa leo sasa ndio hapo ndio madaraja ya wachezaji yanapotofautiana.
Sawa sawa.
Kwa sababu ingekuwa ni mtu mwingine angewahi kuiona nafasi ambayo Mzize anakimbilia. Yani angekuwa na hatari na nafasi. Lakini kuna sasa hapa ndipo ambapo unapotofautisha mabeki wa daraja la juu na mabeki wa daraja la kati na daraja la chini.
E bana, huyu ni Charles Abel, unaweza ukampata kwa jina la Mwandamizi. Instagram yake anatumia hivyo hivyo Charles Abel, lakini amekuwa maarufu sana huko mtandaoni kwa ujumbe wake ule wa kichwa cha habari. Nimeiona bwana juzi pia imeenda hiyo kichwa cha habari. Hongera. Mwalimu, nilikwambia nitakuuliza kuhusiana na Clement Mzize. Mechi yao ya kwanza Kaitaba, Mzize alifunga. Mechi ya pili Dar es Salaam, Mzize pia ameingia kambani. Ni wapi ambapo Mzize amefanikiwa safari hii? Mwaka jana aliishia kwenye mabao 7, lakini mpaka sasa navyozungumza nawe ile idadi ya mabao 7 kwa maana ya msimu wa mwaka jana, maana ukisema mwaka jana kwenye mchezo wa mpira wa miguu kama kidogo unawaacha baadhi ya wale ambao wanatufuatilia. Kipi ambacho kimekuwa bora kwa Mzize msimu huu?
Kwanza kuna karakta za mchezaji kijana. Karakta za mchezaji kijana akishakuwa introduce, siku hadi siku anakuwa anabadilika.
Kabisa.
Hiyo ndo sifa ya Mzize tokea walivyoanza kumintroduce kutoka kwa timu ya vijana. Na kama unakumbuka mechi yake ya kwanza ligi ilikuwa CM Kirumba dhidi ya hawa Kagera, aliwahi kufunga goli.
Kagera.
Kwa hiyo
Ndio ile cross ya Faisal Salum
ukimwangalia Mzize kwanza zamani alikuwa physical ability yuko bora sana. Technical ability sio kubwa sana, lakini day to day amechange. Sasa hivi technical ability iko vizuri na ni mchezaji ambaye ana work rate nzuri. Kwa hiyo kitu ambacho kimeongezeka sasa hivi anaweza kukimbia kwenye nafasi. Anajua offensive midfielder wangu akipata mpira mimi niwe wapi. Ukiangalia hata goli ambalo amelifunga yes, kwenye mechi ya juzi wakati Aziz Ki na mpira Dube kuna sehemu alikuwepo.
kwenye mechi ya juzi.
Angalia yeye alipokuwepo, hajakuwepo kule. Unaona anatoka huku, unaona anapokimbia katikati ya mabeki namba 2 na central defender mmoja. Kwa maana anajua kwamba mimi niende wapi. Na ukiangalia wakati Azizi ana mpira ile backline yote ya Kagera hakuna ambaye aliexpect kwamba huyu atakuja ataweza kucheza mpira.
Na ukiangalia
Na kitu kingine ambacho pia hakizungumzwi sana na wachambuzi ni kuhusiana na dribbling ya Clement Mzize. Amekuwa na uwezo pia wa
kukokota mpira.
Kokota.
kukokota mpira kwa mguu wake wa kushoto
Both foot.
Both foot.
kwa ufanisi mkubwa kama ambavyo anakokota na mguu wake wa kulia. Lilian, nilikuwa nataka tuangalie bao la pili ili Charles naye apate cha kuchangia kwenye hili bao la pili. Namna ambavyo bao la pili limefungwa la Young Africans, unalizungumza kwenye namna ipi? Tazama shape ya walinzi wakati wanakwenda kujilinda, lakini pia mfungaji wakati anakwenda kufunga hili bao la pili la Young Africans. Karibu.
Cha kwanza mimi nitarejea kuanzia build up ya goli. Yaani hii ni goli ambayo Kagera walikuwa wanaenda katika lango la Young Africans. Wao ndio walikuwa wanamiliki mpira katika eneo la katikati, na what happened ni kwamba mtu amepoteza mpira, the way wanavyorudi, yani kufanya kujilinda. Ukiwa unapoteza mpira tunasema unavyofanya pressing, una press vipi? Mchezaji ana drive na mpira zaidi ya hatua mbili, watu wanakimbia naye, wanamwachia space. Na tunafahamu kwamba ukizungumzia quality lazima utamtaja Pacome kwa ubora ambao uko nao.
Kabisa.
Aliacha space kubwa sana na faida ambayo uko nao Pacome, na I believe ukiangalia dakika 45 za kwanza na za pili kulikuwa na matofauti mawili. Kipindi cha kwanza unaona kabisa kwamba Israel Patrick Mwenda alikuwa anacheza wide sana, yani anacheza sana pembeni akijaribu kufanya crosses.
Pacome anaingia kama winga ila anafanya cutting, anaingia ndani zaidi kuweza kushambulia kwa ndani, na hiyo ndio ikawa faida.
Anafanya ile underlapping.
Yani underlapping. Akiingia ndani anatengeneza space, na hiyo ndio ikawa faida yake kubwa kwamba ana uwezo wa kudrive na mpira. Anamtazama Mudathir Yahya. Muda anaweza asiwe mfungaji bora muda wote, ila muda ukimwachia nafasi lazima atakufunga. Kwa sababu gani? Energy ya shuti ambalo anapiga. Pili, anajua kukaa katika nafasi. Muda amekuwa mara nyingi akiongezeka katika eneo la ushambuliaji wa Young Africans, na hiyo ndio imekuwa silaha yao kubwa.
Ndio.
I believe kocha Yanga aliangalia kipindi cha kwanza akiamini kwamba bado tuna nafasi ya kupitia katikati. Kagera walikuwa wanatengeneza space kubwa sana. Tukiingiza mchezaji ambaye anaweza akafanya cutting katikati, tunazidi kuongeza nguvu katika kushambulia na pia delayment.
Hapo hapo Lili, kwenye hii picha ambayo tunaiona wakati goli linafungwa, utanisaidia pia Charles Abel. Tazama idadi ya wachezaji kwenye eneo la ulinzi, kwa maana idadi ya walinzi wa Kagera Sugar na washambuliaji wa Yanga. Nadhani picha hii ndio itakuwa nzuri zaidi hapo. Charles, karibu.
Hapa kwenye mpira kwanza kuna kitu kinaitwa numerical superiority na qualitative superiority. Hapa Yanga walichokifanya walinufaika na ubora, yani qualitative superiority. Namba yao kwenye box ilikuwa ndogo, namba ya walinzi wa Kagera Sugar ilikuwa ni kubwa.
Ilikuwa kubwa, sawa sawa.
Lakini unaweza ukatazama pasi ya Dube kabla ya bao, mtazame kitu alichokifanya Clement Mzize. Yaani Mzize amewaadaa walinzi akawatoa, yani akili ya kumsahau, yani akawapa akili ya kumsahau muda.
Muda.
Mtazame Clement Mzize, yani hata likirudiwa libao ni kama ule mpira anakwenda kuucheza alafu kama anaupisha, yani anapishana nao.
Kaupisha. Kaupisha.
Kwa hiyo ina maana tayari ameshawavuruga. Mtazame Mzize anafanya movement.
Hapo.
Mtazame akili ya beki wa ambaye alikuwa, yani ina maana beki ambaye alikuwa karibu na Mzize na beki ambaye alikuwa nyuma ya Mzize, akili yao yote kwamba ule mpira anaweza akaucheza Mzize, lakini mwisho wa siku anauvuka Mzize ule mpira.
Mzize ataucheza. Sawa sawa.
Mudathiri ambaye amekwenda kuishambulia nafasi inamkuta mpira katika eneo huru, ana score. Kwa hiyo nilikuwa ni ujanja wa Yanga katika kushambulia.
Kuna tukio la penalty ambalo limejitokeza kwenye huo mchezo. Hapa kidogo tutamsikia kocha Kassim Liogope anasema kitu gani, lakini Lilian atakazia, alafu Charles utakuja kumalizia. Tukio la penalty mwalimu, nadhani uliliona kwenye ule mchezo, na pia tuna faida ya picha za marudio. Kwanza, kwa maoni yako binafsi,
Penalty.
ni penalty halali, haikuwa na gagaziko lolote, haikuwa na wasiwasi wowote.
Yes, of course penalty. Penalty. No, penalty. Ilikuwa inahitaji umakini, lakini it's penalty.
Stefan Aziz Ki
Yeah.
kwa msimu huu ni mara ya pili sasa anakosa penalty. Nadhani ilikuwa ni mechi ya Tabora, Hussein Salum Masalanga alikwenda kucheza ule mpira, na safari hii Ramadhani Mohamed Chalamanda ameucheza mpira ule wa penalty na Stefan Aziz Ki ameenda kukosa penalty. Kitaalam sasa, tuzungumze kitaalam zaidi kama kocha.
Kitaalamu yuko sahihi kupiga penalty hata kama amekosa, na ikitokea tena anatakiwa apige tena, kwa sababu timu yoyote, timu ina utaratibu wake, wanakuwa na wapigaji wa penalti namba 1, namba 2 na namba 3.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo ikitokea penalti ya kwanza anapiga namba 1, namba 2, namba 3. Na kwa level ya club kama Yanga ina maana wanakuwa na train penalti.
Kabisa.
Kwa hiyo hadi anapewa penalti anaaminiwa anapiga, ina maana anafanya kwa mazoezi. Kwa hiyo kukosea ni sehemu ya mchezo. Kwa hiyo haimaanishi kwamba Aziz Ki alikosa penalti halafu asipewe, akipewa tena anakosa, kwa sababu kuna michezo mikubwa yenye tension kubwa. Waliwahi kupata penalti, yeye akaamua na akaisaidia timu.
Kabisa. Kabisa.
Kwa hiyo huwezi kumhukumu mchezaji kwa sababu amekosa penalti mara mbili. Kwa hiyo hii inatokea. I hope next time akipata tena concentration itakuwa kubwa. Kwa hiyo akirudi ya kufunga ataendelea kufunga mfululizo.
Namna ambavyo alikosa, ndio Charles.
Na nili Ahmed, unajua hili bao watu, hii penalty watu wanaweza wakamlaumu Aziz Ki, lakini kwangu mimi nampongeza zaidi
Kabisa. Goalkeeper.
Chalamanda.
Ramadhani Chalamanda. Unajua penalty ambayo Azizi alikosa kwenye mchezo dhidi ya Tabora United, kama unakumbukumbu vizuri, alipiga
Tabora. Yes.
Alipiga kulia.
upande wa kulia kwa Hussein Masalanga.
Ndio. Ambapo amezoea mara nyingi sana kupiga upande huo.
Sasa kwa nini namsifu Chalamanda kwenye hii penalty?
Ndio.
Makipa au wao wachezaji wa nafasi za ulinzi, unapocheza na timu kubwa kama hizi, timu kubwa kama Yanga kwa mfano, lazima kuna vitu ujiandae navyo kwamba unakwenda kukutana na Yanga, ikitokea pigo la penalty, Yanga mpigaji wao ni nani?
Sawa sawa.
Ana tabia zipi katika kwenda kupiga penalty? Sasa Aziz Ki mara nyingi penalty zake Anapiga upande wa kulia.
Kwa mlinda mlango.
Wa kulia. Sasa kama ulimtazama nanili Chalamanda, Chalamanda amemdanganya Aziz Ki apige upande ambao yeye amejiandaa kuruka.
Alidash kwenda kulia.
Mtazame anavyodeshi Chalamanda. Kama anaruka kulia, yani alianza kudeshi upande wa kulia. Maana yake Azizi anajua kabisa kwamba yani kama anaona upande wa kulia makipa kama washanigundua, ngoja nihamishe. Kumbe hiyo ngoja nihamishe, tayari Chalamanda naye amesha kuzidi ujanja wake.
Ndo unajua Charles, wakati penalty inapigwa na alivyodash Ramadhan Mohamed Chalamanda, mimi nikamkumbuka Juma Kaseja Juma. Ndio ilikuwa mtindo wake na ndio michezo yake, lakini baadaye samani nikakumbuka kwamba Kaseja kashawahi kuwa kocha wa magolkipa akiwa na kikosi cha Kagera Sugar.
Wa Kagera Sugar.
Unachokisema mimi naungana nawe moja kwa moja.
Na hawa vijana kakaa nao zaidi ya misimu mitatu minne
Nakaa nao sana.
Yaani ukitazama hii penalty Chalamanda alivyodash ni Kaseja mtupu.
amecheza.
Sio tu kwenye mikwaju ya penalty. Unajua hata ukimwangalia Chalamanda kwa msimu huu, ukizungumzia moja ya magolikipa ambao yes, inawezekana timu yake inakosa matokeo, ila moja ya magolikipa ambao wamekuwa na kiwango bora lazima mseme Chalamanda.
Yeah.
Mfano mechi nyingi sana, hata mechi ya Young Africans, I believe kafanya saves zaidi ya 5.
Sasa hapo hapo ili upate cha kusema, wakati Chazi anamsifu Chalamanda kwenye penalty ambayo imepigwa na Stefan Aziz Ki, wewe una lipi la kusema kwenye kile ambacho umekifanya Pacome? Karibu.
Mimi naaminigi penalty ni swala la bahati wakati mwingine. Unajua kupata penalty, kukosa wakati mwingine ni quality and bahati. Alichokifanya Pacome, kapiga penalty nzuri mbele ya goalkeeper mzuri. Yes, sio kila wakati ambapo yes, kuna wakati inatokea kwamba inakuwa ni bahati yake. Kuna namna ambavyo Chalamanda kwanza alimfaisha katika upigaji wa penalty. Ni kama vile alianza kumwadaa Pacome, yani kama vile alikuwa anamtishatisha kwamba anampa mpira, anamwangushia chini, anajaribu vyote kwamba jaribu, then anaenda kumfunga penalty nzuri. The way alivyopiga penalty Pacome, ni kama vile aliangalia namna gani Aziz alipiga. Yaani aliona mwenzie kabisa kwamba huyu nikienda naye penalty ya kawaida anaweza akaenda. Pacome akaamua afunge kwa ufundi zaidi kwa sababu ni penalty ambayo kama vile ilikuwa inaenda iende. Yaani Chalamanda ashaondoka afu ndo mpira unafunga. The moments ambazo zinatokea, ila kwangu katika mchezo huu I believe bado Chalamanda anatakiwa apewe heko, kajitahidi sana vya kutosha. Kulikuwa na saves nyingi sana amezifanya ambazo ni ukombozi katika timu yake. Angalia mchezaji ambaye yani talent ilivyo. Hakutembea umbali mrefu, yani kapiga step chache alafu kama vile ameenda amerudi alafu akafunga. Then baada hapo akaenda kumfuata Chalamanda.
Bana, shukran sana Lilian Mukulu, asante pia Charles Abel. Ulikuwa uchambuzi mzuri sana. Tunatamani kama tuendelee, lakini wakati unatuvuta shati. Tunakwenda kwa mapumziko mafupi, lakini kusihi mtazamaji endelea kusalia papo hapo ulipo. Asante kwa kusalia papo huku ukiendelea kuburudika na matangazo haya murwa kabisa. Mimi ni Hassan Ahmed. Kipindi hewani ni dakika 90. Wachambuzi wangu zamu hii leo ni Charles Abel yuko hapa, Lilian Mukulu, lakini bila kusahau tunaye kocha Kassim Liogope. Tunaamini kabisa tunakwenda nawe hatua baada ya hatua, ukiendelea kuburudika na kile ambacho kimejiri. Waswahili wanasema uionapo ambari zinduna haiko mbali. Tumetoka kuitazama Young Africans, kwa sasa tuhamie upande wa pili wa shilingi tuwatazame Simba Sports Club, lakini kidogo tu nitamchechawiza Kassim Liogope. Penalti zilitokea mbili kwenye ule mchezo. Ya kwanza kapiga Aziz Ki, ya pili kapiga Pacome. Ingetokea Pacome na Azizi wote wapo uwanjani na Azizi kashakosa, ungefanya chaguo gani?
Obvious hata yeye mwenyewe Azizi angeweza kujiongeza akasema okay, mpa mwenzangu. Unajua penalty mara nyingi mwalimu waga achagui, unajua mwalimu anachagua kwenye training.
Sasa
Kwa hiyo anapewa majukumu, ikitokea atapiga huyu, kama huyu hatakuwepo atapiga.
bana, weekend iliyopita pia tumeshuhudia mchezo mzuri kabisa siku ya Jumapili ambapo Simba Sports Club mfalme wa nyika na mnyama mkali wa mwituni alikuwa ugenini dhidi ya Tabora United maarufu kama Nyuki wa Tabora, na tukashuhudia Simba Sports Club ikichomoza na ushindi wa magoli 3-0 dhidi ya Tabora United. Kwanza nitawauliza wachambuzi kiwango cha Simba Sports Club wakiwa ugenini na kile ambacho kimejitokeza katika mchezo ule. Charles Abel yuko hapa. Charles, Simba namna ambavyo wamecheza kwenye mechi yao dhidi ya Tabora United, kiwango cha Simba kilikuwa ni kiwango cha namna gani?
Kilikuwa ni kiwango kizuri.
Ndio.
Simba pamoja na wasiwasi wangu mkubwa katika mchezo wa jana ilikuwa kabla hujaanza, ilikuwa ni kwa namna gani timu inaweza zikapambana na mazingira ya uwanja, eneo la kuchezea.
Sawa sawa.
Lakini kwa bahati nzuri timu zote mbili kwanza zilitupa mechi nzuri, lakini Simba walionekana kudominate mchezo, walitengeneza nafasi nyingi na walimiliki mpira kwa nafasi kubwa na wakatengeneza nafasi ambazo mwisho wa siku waliweza kuzitumia. So kwa mtazamo wangu Simba inaonekana walifanya work, yani walifanya homework vizuri au mchezo, kujua mazingira gani wanakwenda kucheza nayo, aina gani ya wachezaji ambao kucheza wa kupanga nayo, yani wa kupanga timu, na mwisho wa siku wameweza kupata matokeo kama ambavyo walitegemea.
Homework.
Unajua Tabora ni timu ambayo kama unaweza kuidominate katikati, ukaweza kumnyima uhuru mtu kama Steven nani Nelson Munganga na viungo wake, ni idara ambayo ndio kama ni uti wa mgongo wa Tabora.
Nelson Omba Munganga wa timu.
Kwa hiyo ukifanikiwa kuwadhibiti Tabora kwenye eneo la katikati, ni ngumu sana kwa Tabora kusurvive.
Kabla ya kuingia ndani sana hapo hapo, ni ngumu sana kwa Tabora kusurvive. Lilian, kiwango cha Tabora United kwenye mechi yao dhidi ya Simba.
Cha kwanza naamini kocha amepata nafasi kucheza mechi ambayo imedetermine uwezo wake kulingana na kuondokewa kwa baadhi ya wachezaji wake. Nilikuwa naitazama mechi hii katika eneo la katikati ambao amezungumza. I believe wana miss sana
Charles
Chuku.
Maurice Chuku,
Maurice Chuku, sorry, Maurice Chuku. Kwa nini nasema wana miss Maurice Chuku? Kulikuwa na kazi kubwa ambayo anaifanya kiwanjani uwepo wake. Cha kwanza anawasaidia timu kwamba yeye si namba 6 pase, alikuwepo Munganga, ila ni mtu ambaye alikuwa anaonekana mara nyingi sana kiwanjani akiweza kudrop chini kusaidiana katika ukabaji, na pia ni mtu ambaye mara nyingi alikuwa anaanzisha mashambulizi. Viatu vyake bado havijapata mvaaji. Unaiona kabisa kwamba partnership yake mbili inapata wakati mgumu, kwamba yeye mtu ambaye alikuwa anaweza kudrive mpira anakosa. Unamuona Offen Chikola mara nyingi inamlazimu ashuke chini kuweza kupokea mpira. Kwa bado ni mtihani mzito sana kwa Tabora kurudi katika kile kiwango chake kulingana na wachezaji walioondoka, ila I believe ni moja ya timu ambayo ina quality bora ya wachezaji ambao ukiangalia on paper wana historia kubwa sana. Ukimzungumzia Munganga unamzungumzia AS Vita ile ya moto kabisa. Ukimzungumzia goalkeeper huyu ambaye ameanza jana unaizungumzia Gabon 2000 wako Kameruni.
national team material.
Kwa hiyo I believe kwa quality ambayo wako nayo inawezekana wakarejea katika vile viwango ambavyo wako nayo.
Yakuba Sanyi hakuwepo kwenye mchezo, lakini pia wala Heritier
Majeraha.
Makamba.
Ebeneza Makambovich hakuwepo kwenye huu mchezo. Hussein Salum Masalanga hayupo kwenye huo mchezo, lakini pia umemtaja Maurice Chuku naye hakuwepo kwenye huo mchezo. Kassim, kwa namna yoyote ile, miongoni mwa timu ambazo ungeambiwa labda ziende kwenye dirisha dogo zikafanyia usajili au ziendelee pale pale ambapo walipokuwa wameishia, nadhani Tabora ingetamani kuendelea pale pale walipokuwa wameishia, kwa sababu timu tayari ilikuwa ishapata rhythm yake nzuri sana. Kukosekana kwa hao wachezaji kwenye mechi yao dhidi ya Simba, kwa namna yoyote ile kulikuwa kuna athari za moja kwa moja ambazo zimeonekana.
For me kidogo sana. Kwa nini kidogo sana? Of course Morris hayupo, lakini 90% ya wachezaji ambao wamecheza hizo mechi za kuamua ambazo za kupata matokeo
Ndio.
wengi walikuwepo.
Ndio.
Na ukiangalia katika safu yao ya ulinzi, washambuliaji wengi walikuwepo. Kwa hiyo wamekosekana Doto Masalanga. Lakini kwa profile ya huyu goalkeeper nafikiri hata kama Doto angekuwepo pamoja na ubora wake, huyu goalkeeper angepewa nafasi kutokana na profile yake.
Kabisa.
Kwa hiyo lakini ukirudi katika mchezo, Tabora amefunga Azam, amefunga Yanga. Na ukiangalia timu yoyote ambayo inaweza ikaifunga top club mbili katika ligi moja, kwa maana itakuwa bora sana katika benchi lake la ufundi.
Kabisa.
Kwa hiyo muhimili wa Tabora upo katika benchi la ufundi. Na ukiangalia Tabora ilianza ligi na benchi la mwanzo ni tofauti na hii ambayo ilifanya vizuri. Kwa hiyo benchi ni ile ile. Kwa hiyo kitu ambacho kilichotokea katika mechi hii, Simba walikuwa na mpango mzuri sana kwenda kucheza hii mechi away. Kwanza ukiangalia Simba hata strategy yao kwenye kuataki imebadilika. Mara nyingi wana build kidogo kidogo wanakwenda, lakini walikuwa wanacheza direct football. Wakitoka kwa fullback, midfield, mpira umekwenda mbele. Kwa hiyo hiko ndio kitu ambacho nafikiri kimepelekea Simba kuweza kupata matokeo.
Ni maneno ya mwalimu Kassim Liogope. Sasa namkabili mwandamizi Charles Abel. Charles, kitu ambacho pengine vyombo vingi vya habari huwa havisemi, lakini kwa sababu tumeahidi burudani huwa inaanzia hapa kabla ya kusambaa na kutandawaa ulimwenguni kote. Simba imecheza michezo 10 mfululizo bila ya kupoteza. Ujambo lakini Marhaba.
Sijambo, shikamoo.
Nini siri ya hiki ambacho kimejitokeza kwa Simba
Ni michezo 11
ya ligi kuu ya NBC
ya ligi kuu NBC bila kupoteza.
kupoteza?
Michezo 10. Michezo 10.
Unajisaisha mwenyewe.
Rekodi ambayo ipo ya Simba ni michezo 11 ambayo alicheza Patrick Aussems.
Na mimi nazungumzia msimu huu michezo 10.
Kwa hiyo msimu huu wamecheza michezo 10.
Na hii ndiyo michezo yenyewe kwa faida yako mtazamaji ambao umejaliwa masikio lakini pengine huoni mbali. Simba dhidi ya Tabora mechi iliyomalizika kwa magoli 3 ya Simba kwa bila, lakini Simba dhidi ya Singida Black Stars, Simba akachomoza na ushindi wa goli 1-0. Simba dhidi ya JKT Tanzania 1-0. Simba dhidi ya Kagera, Simba alichomoza na ushindi wa magoli 5 dhidi ya 2. Simba dhidi ya Ken Gold, Simba ikashinda 2-0. Na Simba ilipokutana na Pamba, Simba ikashinda 1-0. Simba dhidi ya KMC 4-0, Simba walishinda. Simba dhidi ya Mashujaa, Simba akashinda bao 1-0 dhidi ya Mashujaa ugenini. Simba dhidi ya Namungo, Simba ilichomozwa na ushindi wa magoli 3-0. Lakini Simba dhidi ya Tanzania Prisons ikachomozwa na ushindi wa goli 1-0 cha Zabel. Tumempa faida pia ambaye amejaliwa macho lakini wakati amejaliwa masikio lakini haoni.
Kwanza, eneo la kwanza ambalo nahitaji Simba amefanikiwa ni kwenye benchi la ufundi. Mwalimu Fadlu amekuwa na benchi la ufundi ambalo linamsaidia kufanya tathmini ya mchezo ambao wanakwenda kucheza kadri wanavyo, yani mchezo ambao uko mbele yao. Na hiyo sasa ndio inapokuja kwamba tunakwenda kucheza na nani katika mazingira gani na tutumie mbinu gani. Hicho cha kwanza. Lakini cha pili, Simba imefanikiwa katika kufanya mzunguko wa upangaji wa kikosi chake.
Rotation.
Unajua, ukiangalia baadhi ya mechi nyingi zilikuwa ndani ya muda mfupi, yani mechi nyingi lakini ndani ya kipindi kifupi.
Ndio.
Kwa hiyo wachezaji wengi walikuwa wanakwenda, mwalimu hakuwatumia kupitiliza mchezaji. Kwa hiyo anamfanya mchezaji katika mchezo unaofuata mwili bado kuwa unahitaji kufanya nini?
Kucheza.
Unahitaji kucheza. Sasa kwa kuweza kukimanage vizuri hichi kikosi, inakuwa kila mechi Simba wanaingia kama wachezaji wako miili yao iko fresh na wanakuwa na ile hamu, yani hamu ya kucheza na kutafuta matokeo. Sasa unaweza ukaona katika hizi mechi ambazo wamecheza, mechi 6 ni za ugenini. Yaani kati ya mechi 10 walizocheza, mechi 6 ni za ugenini, na katika hizi mechi 10 walizocheza wameruhusu mabao mawili tu.
Sawa sawa.
Kwa hiyo eneo ambalo pia limekuwa katika mipango yao wameweza kufanikiwa kwa kiasi kikubwa ni eneo la safu yao ya ulinzi.
Lilian, umekaa kimya kwa muda mrefu unawasikiliza kaka zako wanachokisema. Simba imekuwa ni miongoni mwa timu tishio sana safari hii ama msimu huu. Ni wapi ambapo wamefanikiwa zaidi kwenda mechi 10 bila kupoteza mchezo?
Recruitment of players pia. Aina ya wachezaji ambao Simba wamesajili msimu huu wamekuwa katika kiwango bora. Tazama goalkeeper Kamara amekuwa na kiwango bora. Mimi nakumbuka mara ya kwanza namuona Kamara ni katika michuano ya CHAN iliyofanyika Cameroon 2020 kama sikosea, alikuwa na umri mdogo sana.
Ndio.
Na ukitazama asilimia kubwa wachezaji ambao walicheza nao wengi sasa hivi ukitazama wako sehemu tofauti tofauti. Kwa amekeep kile kiwango ambacho uko nacho.
Kwenye mataifa makubwa.
Na pia maongezeko ya wachezaji imekuwa ni faida kubwa sana. Mwangalie mtu kama Spare, kiwango chake jinsi anavyofanya.
Abdulrazak Mohamed Hamza
Tazama pia maboresho ya wachezaji imekuwa bora zaidi. Lazima Fadlu apewe kongole. Kwa mfano tazame Kagoma. Watu wengi walikuwa na complain Kagoma anapoteza mpira hichi hichi, sasa hivi Kagoma anapokea mali au ngoma.
au Ngoma alikuwa anasema kiwango kimeshuka.
Kwa hiyo there is, yes, development ya wachezaji pia imekuwa kubwa sana. Inawezekana ile harmony ambayo ipo katika changing room inasaidia kwamba at least hata wachezaji na wenyewe wanapata nafasi ya kumjua coach na kuzungumza na coach. Tunasema faida nyingine ni dressing room kukuwa na maelewano, maana yake hata mtu akikosea ni rahisi mtu kumface.
Kwa maana ya unawezaje kucontrol chumba kile. Kassim, nataka tuzungumze swala la kitaalam kidogo sana. Na hapa tutaketi kidogo kupima ujazo wa hizi fikra mseto za watu wanne ambao wamekaa hapa. Wiki iliyopita tulizungumza kikosi cha Simba ambacho kilianza.
Tukazungumza idara kwa idara, ukawa kama utakuwa unakumbuka.
Nakumbuka, yeah.
Na miongoni mwa vitu ambavyo uliniambia kwenye idara ya ulinzi ya Simba, wapo watu wengi sana pale kwenye bench, lakini tukamwona Abdulrazak Hamza akicheza kwenye ile mechi, hakuonekana Che Malone Fondoh ambaye tumemzoea, hakuonekana Zimbwe ambaye amezoeleka, hakuonekana Shomari. Alionekana mchezaji ambaye amecheza mechi nyingi sana za Simba. Ukaniambia huenda ukawa ni mpango kazi wa mwalimu kwenda kumtumia kwenye mechi ijayo dhidi ya Tabora. Hiyo moja. Swali langu hapo linaingia ni kwamba je, ulikiona hicho kikitokea kwenye mechi dhidi ya Tabora? Lakini swali la msingi sana ambalo utatusaidia na utawasaidia wanaofuatilia kipindi hiki, kocha, unapotoka kushinda mechi 6, 7 hata 8 mfululizo, inakurahisishia kiasi gani kwenye mpango kazi wako kuelekea kwenye mechi inayofuata? Kama vile Simba akitoka kushinda mechi 9 mfululizo, kocha imemrahisishia kiasi gani kuelekea kwenye mechi ambayo inafuata dhidi ya Tabora na akashinda? Tukianza na la kwanza alafu tutakuja na la pili.
Yep, la kwanza kama nilivyokuambia, Simba wametoka kucheza mechi za kimataifa, lakini ndani ya muda mfupi wamepata breki, lakini wana mechi ya ushindani.
Ndio. Sawa sawa.
So wanaenda kukutana na timu ambaye wenyewe walibreki kwa muda mrefu. Kwanza match fitness wako vizuri, lakini kuna baadhi ya wachezaji hawapati nafasi. Kuna majeruhi ya hapa na pale. Ndio maana nikakwambia hata Abdulrazaki alipewa nafasi kwa sababu kwamba mwalimu ana uhakika kama asingewatumia wote, lakini angemtumia mmoja wapo, na ndio maana alimpa nafasi. Kwa hiyo tumeona amekuja amemtumia kikamilifu, dakika 90 amecheza. Lakini faida kubwa ambayo mwalimu unaipata timu ikiwa inashinda mara kwa mara, imeshinda mfululizo, kwa maana cha kwanza lazima unakuwa na kikosi cha kwanza. Kwa hiyo katika kile kikosi cha kwanza ina maana kuna ushindani. Sasa wale ambao hawapo katika kikosi cha kwanza, kwa hiyo still wakipata nafasi kuanzia kwenye train wenyewe wanapambana ili wao waweze kuingia katika kikosi cha kwanza.
Ndio.
Na ukiangalia Simba michezo mitano ya mwanzoni, sita ya mwanzoni, hata mwalimu alikuwa anasema nachokitaka sijakipata.
Sawa sawa.
Sasa at least this time kuna wachezaji zaidi ya 80% kama sio 90 unaweza kusema kwamba tayari wameshaingia katika kikosi cha kwanza. Mfano wakati wanaanza Fabrice Ngoma alikuwa bado, kwa maana hajajipata mwalimu, kwamba labda of course kwa umri wake na labda alivyomkuta, lakini kwa sasa hivi the way anavyo perform, matokeo yake unayaona kwamba kwa nini Kagoma ana perform vizuri. Yaani kuna mtu anafanya kazi kubwa sana pale katikati ya uwanja. Fabrice Ngoma ana uzoefu, lakini yeye sio kapteni. Kuna muda anavaa ukapteni kama msaidizi, lakini hata makapteni wakiwepo ndani ya uwanja unamuona yeye anabeba ile dhamana ya kwamba kwa uzoefu alikopo nao ana uwezo wa kuwa manage wachezaji wote, idara zote, kuanzia washambuliaji, mchezaji kiongozi, na ni mtu ambaye ana uwezo wa kuwa motivate vijana wadogo.
Yaani ni kama vile mchezaji kiongozi.
Kwa hiyo miongoni mwa mafanikio ya Mwalimu Fadlu kutokana na aina ya wachezaji ambao nao, lakini pia kila department Simba ina watu ambao wako strong. Ukimwangalia yule Ateba ni striker, kwanza ana nguvu, lakini pia ana uwezo wa kudrive umbali mkubwa.
Hapo hapo umemtaja Ateba na mimi sasa umenipa nafasi ya kufungua swali langu la pili ambalo nilikuwa nimepanga kuwauliza wachambuzi. Tazame mbio za ufungaji bora kwenye ligi kuu ya NBC Tanzania Bara. Mtazamaji, Elvis Baranga Rupia anaonekana kuwa ndio nafasi ya kwanza kwenye orodha ya wafungaji, lakini pia ukitazama kwa Leonel Christian Ateba Mbida hapa hayupo, lakini ameingia. Manake mechi iliyopita alifunga mabao mawili, kwa anakuwa ni mfungaji nambari 2 na anaingia pale. Clement Mzize chuma 7, Jean Shelea huwa ana magoli 7, Leonel Christian Ateba Mbida ameingia hapo, bila kusahau Selemani Mwalimu naye ana magoli 6 ambaye kwa sasa hayupo kwenye ligi yetu, ameshaondoka kutimkia kule Morocco. Pacome Zouzoua, nilisema Leonel Christian Ateba hayupo, anaonekana hapo kuwa ni namba 2 kwenye orodha ya wafungaji. Chaz,
Naam.
mbio za ufungaji bora kwenye ligi yetu imeonekana dhahiri kama vile maji na mafuta vimeanza kujitenga hivi.
Ukiangalia kwa maana ya maji na mafuta hapana, kwa sababu ukiangalia gepu la hawa ambao wanashindana hakujatengenezwa nafasi kubwa, yani utofauti mkubwa wa mabao kati ya mtu mmoja na mwingine.
Kubwa.
Leo namzungumzia Elvis Rupia ana mabao 8, lakini Pacome ambaye yuko nafasi ya 6. Yani ukimjumlisha na Selemani Mwalimu Ana mabao 6. Kwa hiyo tofauti ya mabao mawili. Na ukitazama mechi ambazo ziko mbele ni kubwa. Kwa hiyo
Ikitokea Pacome apiga hat-trick anaenda juu zaidi ya huyo namba 1.
anaenda zaidi ya huyo namba 1. Kwa hiyo bado naona vita ndo, yani hapa sasa ndo imeanza kuchangamka.
Sawa sawa.
Kwa sababu tena kitu ambacho kingine kilichonikosha ni kwa namna gani ambavyo washambuliaji wame maintain. Yani kama washambuliaji wamerudi msimu huu katika vita ya kuwania ufungaji bora. Unajua kwa msimu uliopita mbio za ufungaji bora zilitawaliwa na wachezaji wa nafasi ya kiungo. Lakini ukiangalia msimu huu kuna viungo wanajaribu kupush kama Shasha wa pamoja na Pacome Zouzoua, lakini bado unaona nguvu ya washambuliaji kama weekend hii, yani kama match day hii asipofunga Mzize unasikia amefunga Dube, asipofunga unasikia amefunga Rupia, amefunga Ateba. Lakini kingine ukiangalia kwa mfano kama kwa Ateba, Ateba ameongeza kitu ambacho pia washambuliaji wetu wanatakiwa wajifunze.
Sawa sawa. Kipi hicho?
Set piece, hii mipira ya kutenga ina umuhimu mkubwa sana katika kutengeneza mshambuliaji katika mbio za ufungaji.
Kabisa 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 kabisa. Ukimzungumza leo Cristiano Ronaldo anachokifanya, hii mipira ya kutengwa imempa nafasi kubwa sana. Kidogo tu Lilian Mukulu, walau kwa nusu dakika kabla ya kwenda kutazama mechi zijazo. Nimeona kuna kitu cha tofauti sana, sijui kama ile wachambuzi mnalitazama. Orodha ya wafungaji wazawa na wageni pia kama inaonekana msimu huu imeanza kuwa na tofauti tofauti na msimu uliopita.
Cha kwanza ukitazama, mi bado naamini kwamba kwenye swala la ushambuliaji, hata ukitazama wazao ambao ni typical number 9, yani wale tunasema huyu namba 9 kwenye idadi ya magoli. Yani hatuna ile striker ambayo unaweza kusema kwamba huyu ni mzawa typical number 9 ukimtoa Clement Mzize. Wengi wanatumika kama washambuliaji, wengi ni viungo. Yes, bado kuna challenge. Yes, unamwona Clement Mzize yuko pale, ukimtoa Selemani ambaye ameuzwa, anayefuata chini, wengi asilimia kubwa ni wachezaji wa kigeni. Ila hii haimaanishi kwamba bado hatunakosa washambuliaji, ila naamini kwamba ni swala la muda. Kama itaendelea hivi, inawezekana yote kati ya yule anaweza kapata sehemu ambayo.
Bana, kama ndio kwanza unajiunga nasi, kipindi hewani ni dakika 90. Mimi ni mtangazaji kinara, naitwa Hassan Ahmed, nimeketi na Charles Abel, yuko hapa Lilian Mukulu, lakini bila kusahau pia tuko na teacher kama sio mwalimu Kassim Liogope. Tumejaa tele hapa mithili ya pishi ya mchele. Bana, mechi zijazo ambazo tutazimulika weekend ambayo inafuata ni pamoja na kwa maana ya mechi zijazo za ligi kuu NBC Tanzania Bara Jumatano. Hizo hapo zinaonekana mechi zijazo. Tabora United watakuwa na kibarua kizito mbele ya The Southern Killers kwa maana ya Namungo FC, wakati Young Africans wao watakipiga dhidi ya Ken Gold FC ambayo imefanya usajili wa kutupwa dirisha dogo. Dodoma Jiji nao watakuwa na kibarua kizito kweli kweli mbele ya Pamba Jiji. Mwalimu Kassim Liogope, Tabora United ambayo imetoka kufungwa dhidi ya Simba watakuwa pale pale nyumbani Al Hassan Mwinyi Tabora dhidi ya Namungo. Mechi nzito hii.
Yeah. Mechi nzito lakini Tabora atakuwa katika nafasi nzuri ya kufanya vizuri kwa sababu kupoteza dhidi ya Simba kwa magoli matatu, unaweza kuona magoli mengi, lakini kwa timu yao bado ina wachezaji ambao wana ubora mkubwa sana, na hata wachezaji wa kimataifa ambao wamekuja, kuna wengine wana majina, kwa hiyo wanatumia platform ya Tabora ni kama kujitangaza ili watu wawaone.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo ile mentality imeingia na ndio kitu ambacho kitawasaidia.
Sawa sawa.
Lakini pia nimeona Namungo wamejaribu kutafuta kama solution. Unajua Namungo sasa hivi wamefanya usajili wachezaji vijana. Moja ya changamoto ya Namungo, wachezaji wao wengi ni watu ambao wametumika kwa muda mrefu sana. Kwa hiyo haya maingizo mapya kwa sisi ambao tumecheza hii ligi, miongoni mwa vitu ambavyo tulikuwa tunaona ni kama weakness ya Namungo, kwa maana kwamba wachezaji wao wengi wazuri, lakini wengi wamecheza vilabu vikubwa na wametumika sana.
Sawa sawa.
Kwa hiyo kama mnaamua mkashindane, na ndio maana unakuta Namungo unaweza timu ikatoka ikaenda kupata pointi pale kwao kwa sababu ya aina ya wachezaji. Lakini sasa hivi nimeona wameongeza kina Najim, ameongezeka Anderson Kimweli, one of the best right back, lakini pia nimemuona Saleh Karabaka ameongezeka, Isa Abushe, lakini pia nimeona wamemuongeza center forward mmoja alikuwa Ken Gold, kijana mdogo na yupo katika timu ya taifa Joshua. Kwa hiyo ukiangalia watu ambao wameongeza na watu ambao walikuwepo, watu ambao wenye experience.
Ndio.
Kwa hiyo unaona kabisa kwamba Mwalimu Juma Mgunda pamoja na Ngawina Ngawina wamefanya research yao vizuri, wameona kwamba timu yao ina wachezaji wengi ambao wana experience kubwa na umri umeenda, lakini wameongeza vijana ili kuweza kupata muunganiko bora. Kwa hiyo Tutashuhudia mechi nzuri, lakini itakuwa ni mechi ya ushindani, lakini nafasi kubwa mimi naipa Tabora.
Bana, huyu ni Kassim Liogope ambaye mara kadhaa amekaa kwenye technical staff, benchi la ufundi la Dodoma Jiji alikuwepo pale. Amefanya kazi na Melis Medo. Amefanya kazi na nani pia pale Dodoma?
Francis Baraza,
Francis Baraza,
Masud Juma mwanzoni ndo walimu ambao
Masudi Juma Iramo, na huyu ndo alikuwa ananitoka, atakuwa yuko Maliwatoni. Chaz.
Naam.
Kuna mechi nyingine ambayo Young Africans watakipiga dhidi ya Ken Gold. Yanga atakuwa nyumbani pia pale KMC.
Najaribu kuangalia muda ambao Ken Gold wamepata baada ya kufanya usajili mkubwa wa kikosi chao.
Ndio.
Ni hazijatimia hata wiki mbili tangu wamekamilisha mchakato wa usajili.
Kabisa.
Wanakutana na Yanga ambayo tayari imeshakuwa na timu ambayo iko imara kwa muda mrefu. So kwa mtazamo wangu Ken Gold wanaweza wakawa na mechi, wakatupa mechi nzuri, lakini bado kwenye makaratasi Yanga atakuwa na nafasi kubwa ya kushinda kwa sababu kwanza imeshakuwa na timu ambayo imekaa pamoja muda mrefu na ipo katika ubora huo ambao mwendelezo wa ubora.
Kuna majina ambayo walipita Young Africans na yaona sasa hivi hapo Ken Gold. Namuona Kelvin Patrick Yondani, namuona Bernard Morrison, namuona Zawadi Mauya kwenye hilo eneo.
Kevin Yondan, Bernard Morrison.
Lilian, una lipi la kusema?
Si mechi rahisi kwa Ken Gold kwa sababu cha kwanza wachezaji ambao nazungumzia, mfano Kevin Yondan, huyu ni mchezaji ambaye ni mkongwe, mchezaji ambaye tumemshuhudia miaka mingi sana.
Kabisa, kabisa.
Mimi ukiniuliza wachezaji wa kongwe ambao mimi nimewashuhudia katika, yani kwa umri wangu sasa mkongwe, nitakwambia Kevin Yondan mimi ni mkongwe ambaye nimemshuhudia.
Tunajua wewe ni mtoto wa 2000.
Kwa hiyo kwangu inawezekana ikawa ni mechi ngumu sana kwao.
Hatuna wasiwasi.
Yes, wamejaribu kufanya maboresho ya kikosi chao. Hii ni Ken Gold ambayo kwa nafasi ambayo ipo katika michezo 14, michezo 13,
4 15.
16.
15, 15 16 iliyobakia.
16. Hawa wamebakiza michezo 14.
14. Ken Gold katika michezo 14 iliyobakia wanatakiwa kupata ushindi at least michezo 8 mpaka 9 ili waweze kuendelea kubaki ligi kuu.
Au waende wakacheze playoff.
Kwa waende kwa playoffs. Kwa unaona kabisa bado wana challenge kubwa sana, kwa sababu hata ukitazama mzunguko wa kwanza Ken Gold apart from kuruhusu mabao ni timu ambayo haikutengeneza nafasi nyingi na ni timu ambayo ilikuwa inashindwa kufunga magoli. Nataka tuone wachezaji ambao wamesajili ni kitu gani watachoonyesha, ila dhidi ya Young Africans bado naamini Young Africans anaweza kuondoka na ushindi.
Sawa. Mwalimu Kassim Liogope, nimekutega pale muda ule na ukajaa kwenye mtego wangu. Sasa nataka nifahamu ule mtego utakuwa ni uzima wa Dema. Dodoma Jiji, timu yako ya zamani dhidi ya Pamba Jiji. Timu zote kutoka kwenye majiji hizo. Mechi ya namna gani hiyo?
So mechi ya ushindani, na mechi ya ushindani sana sana. Hata nilikuwa nafuatilia mechi ya kwanza Dodoma walivyocheza na Pamba, pia ilikuwa mechi ya ushindani, ilikuwa sare lakini ni mechi ya ushindani. Lakini inategemea kwamba kwa sasa hivi inaonekana Pamba ndo wana uhitaji wa matokeo. Dodoma wanahitaji matokeo, na nguvu kubwa ya Dodoma akiwa katika uwanja wa nyumbani wa Jamhuri na haswa mechi za usiku kwamba zinakuwa na pressure kubwa za kupata matokeo.
Ndio. Tuzungumze pia namna ambavyo timu zote mbili zimefanya usajili. Tuwatazame Dodoma, dirisha dogo, jinsi ambavyo wamelitumia. Miongoni mwa wachezaji ambao alikuwa kwenye kiwango bora sana ni Zidane Ali Sereri, ameshaondoka kwenye kikosi cha Dodoma, hayupo. Lakini itazame Pamba Jiji ambayo nayo ilionekana kuwa inatia maji tia maji, na anathubutu kusema hivyo. Haikuwa na matokeo bora sana kwenye duru ya kwanza ya ligi kuu ya NBC Tanzania Bara mpaka kule ambapo wapo kwenye nafasi mbaya sana ya kushuka daraja, naweza kusema hivyo. Sajili ambazo wamezifanya Pamba Jiji, nimeona kina Kasim Abal Kasim, Suleiman Khamis ameingia, nimeona baadhi ya wachezaji wengine Hamadi Maji, wengi wameingia.
Habari Kasim na kina maji mengi waliingia kabla ligi ya kwanza.
Sajili ambazo wamezifanya Dodoma, lakini sajili ambazo wamezifanya Pamba Jiji kuelekea kwenye huo mchezo, timu ambayo pia wewe umewahi kuifundisha kama kocha.
Kwanza cha kwanza, sasa hivi timu nyingi zinaelimika.
Ndio.
Zamani wakati wa dirisha dogo unakuta wanaachwa wachezaji kwenye namba kubwa wengi zaidi ya 6 hadi 7. Halafu pia maingizo mapya yanakuwa mengi.
Ndio.
Ukiangalia timu ambayo imefanya maingizo mapya mengi kwa sababu za msingi ni Ken Gold kutokana na performance yao.
Ken Gold basi.
Pamoja na vile walivyofanya, ingekuwa mimi nashauri kwenye benchi la ufundi, nisingeshauri kwa namba kubwa vile. Lakini zipongeze timu nyingine Zinaingiza maingizo machache kutokana na uhitaji.
Uhitaji.
Mfano Dodoma, ameongezeka Abdi Banda, lakini pia ameongezeka Mukrim central defender kutoka Singida. Kwake yeye ni advantage.
Mukrim ambaye alienda Coast.
Of course, ameenda kwa mkopo
Yes.
Amekuja Dodoma sana
Dodoma Jiji. Ni kijana mdogo lakini nafikiri ni ndoto zake. Hata na mimi wakati nikiwa anatoka Zanzibar, miongoni mwa madefender ambao walikuwa na ndoto ya kufanya kazi Dodoma, yeye alikuwepo na alikuwa ni kipenzi cha viongozi wa Dodoma. Kwa hiyo imefika muda, nafikiri amekwenda wakati mwafaka.
kabisa,
Sasa challenge ambayo anakutana nayo, yupo captain Agustino Nsata, one of the best central defender kwa mimi, nimefanya naye kazi. Kwanza ni mtu ambaye ana nidhamu, lakini ni mchezaji ambaye ana juhudi na ni mchezaji ni kiongozi na ni captain wa muda mrefu. Lakini yuko Joshua Nyango ni mchezaji ambaye pia ana uzoefu. Kwa hiyo yeye kijana atakwenda kuchallenge, lakini ameingia Abdi Banda. Abdi Banda ni mchezaji ambaye ana uzoefu, amecheza kwa
na anamudu kucheza nafasi zaidi ya moja,
nafasi ya kati, pembeni, lakini haswa haswa kama central defender. Lakini nikiangalia Dodoma ameondoka Zidane, hawakufanya replacement kwa mchezaji ambaye aliondoka, kwa sababu huenda yuko Popita Kasunda ana magoli zaidi ya 4, ameasisti na yupo kwenye kiwango bora. Yuko Idi Bahati Kipagwile. Kwa hiyo maingizo ambao wameingiza na watu ambao walikopo nao, na ukiangalia safu yao ushambuliaji wanaye Waziri Junior, msimu uliopita alifunga magoli mengi, kwa hiyo msimu huu hakuwa na msimu mzuri.
ambaye hana msimu mzuri, 13 kama sio
Lakini pia Lusajo yuko, Yasini Mgaza, yuko Hassan Omar Mwatelema
Kuna yule kijana ambaye amempandisha.
du.
kwa majeruhi kwa muda mrefu.
Timu yako kweli unaijua kaka.
Kwa hiyo of course, kwa hiyo wana wachezaji wengi.
Swali limeenda kwa mtu mhusika.
Kwa hiyo kikubwa nafikiri wana nafasi kubwa kwa sababu wako nyumbani, ila Pamba wako na Baba Isaya, Fred Felix Minziro yuko pamoja na Matias Wandiba. Ni walimu ambao wanafanya kazi kwa pamoja, wanahama kwa pamoja, na ni walimu ambao wazawa, ndio walimu wazawa ambao wana timu nzuri, wanafanya kazi kwa kushirikiana. Nahofia sana ubora wao, kwa maana kwa sababu namjua Matias Wandiba, namjua mwalimu Fred Felix Minziro.
Zero.
Ni walimu ambao kwanza timu yao muda wote inakuwa iko fiti na wachezaji wao wanacheza kwenye spirit kubwa. Sasa changamoto wakiwa hawana quality nzuri, lakini kama wanapata quality nzuri ni watu ambao wamekuwa wanafanya vizuri sana.
Bana, shukrani sana Kassim Liogope, tumeyapata mengi sana kutoka kwako. Charles Abel walau kwa nusu dakika na Lilian kwa dakika moja. Charles, Dodoma dhidi ya Pamba, unaiona mechi namna gani? Mecky Maxime huku na mwalimu Fred Felix Minziro.
Naona watatupa mechi nzuri ambayo kwa mtazamo wangu naona kama inanukia sare.
Inanukia sare. Lilian?
Mechi ngumu, mechi tamu kuitazama. Timu zote zimefanya maboresho katika kikosi chake. Nimeshangaa kocha hajazungumza kijana wake ambaye amempandisha mwenyewe, namba 10 pase alicheza under 20 mwaka jana vijana Dodoma Jiji ukampandisha ligi kuu. Mmoja wa wachezaji ambao ametengeneza, jina lake limetoka.
Nani huyo?
Alafu one thing ambayo Liogope lazima tumpe sifa. Dodoma under 20 ambayo hivi sasa inafanya vikubwa sana katika ligi kuu ya vijana, 90% ni zao lake.
Kassim Liogope. Bana, tunamaliza dakika 90 kwa leo kutazama mechi ambazo zinatarajiwa kuchezwa siku zijazo. Kwa niaba ya wote ambao wafanikisha matangazo haya kukufikia mahali kokote pale ulipo, mtozi wa leo ni Alwatan Ramadhan Ngoda, mimi ni mtangazaji kinara anaitwa Hassan Ahmed, pamoja nami jopo la wachambuzi ilikuwa na Lilian Mukulu, Kassim Liogope pamoja na Charles Abel. Panapo jala yake Jalali, tukutane wakati mwingine. Asante na kwaheri kwa sasa.